Atakayeleta mdomodomo katika familia ni lazima. Sijui umenielewa?
Ndiyo mkuu, ndiyo mkuu. Tutafanya kila unachotaka mkuu.
Safi.
Mkuu, na kuhusu mume wangu Rama, kama nilivyokuambia mchana, Rama ni usingizi wangu mimi mkuu. Na kuomba mkuu, nitamdhibiti mume wangu. Hatoweza tena kufuatilia mambo yetu mkuu. Na kuomba mkuu, na kuomba mkuu.
Nimekuelewa. Matatizo ya Mama Siwema sitochanganya na matatizo yako, ila mkanye mumeo. Namuona anapeleleza sana kwa Mama Siwema, anataka amwambie kile kilichotukia kwa mwanae Siwema. Kwa hiyo jaribu kukaa naye chini mumeo, umwambie, la sivyo nitaendelea kumfuatilia mume wako.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nitafanya kama unavyotaka mkuu.
Lakini mkuu, namshangaa huyu anavyoshadadia kwamba Rama asifanywe kitu chochote. Mbona mimi niliweza kumuua mwanangu Siwema? Au tumfanyie discussion naye tumuue, tumle nyama? Nimemisi sana kula nyama mkuu. Wewe unalionaje hilo?
We, Mama Siwema, kama unataka unijue mimi kiundani, jaribu kumtoa Rama kafara. Mkuu, kuhusu kafara nitatoa, lakini sio kuhusu mume wangu. Si mnajua kama mimi Rama ndo usingizi wangu? Mkuu, naomba unielewe kwa hilo. Mama Siwema, kama unataka nikutolee siri zako, endelea kumfuatilia Rama.
Msigombane jamani, huu sio wakati wa kugombana. Mama Siwema, na kuhusu nyama ya Rama, bado muda wake haujafikia. Utakapofikia muda, nyama tutaipata tu, msiwe na wasiwasi.
Mkuu, mkuu, nakuomba mkuu, mume wangu tusimtoe kafara. Mkuu, nampenda sana Rama, hakuna asiyojua. Mkuu, niko lazi kufanya chochote, lakini sio kumtoa Rama kafara. Nakuomba mkuu, nakuomba mkuu.
Na sitaki tena familia zenu zinifuatilie.
Ujambo binti?
Jambo. Shikamoo anko.
Marhaba, mzima wewe?
Mzima.
Sawa bwana binti, samani.
Bila samani anko.
Kuna kitu nilikuwa nahitaji kukuuliza. Kuna binti mmoja kwenye hichi kijiji anaitwa Kalunde. Sijui kama utakuwa unamfahamu.
Hapana, simfahamu Kalunde.
Hilo jina hujawahi kulisikia kabisa?
Hapana, maana mimi naishi kijiji cha jirani cha pili. Jina la Kalunde hatujawahi kusikia katika kijiji.
Sawa, nashukuru sana binti kwa ushirikiano wako.
Sawa.
Haya, asante.
Baba, kimekukuta nini mzee wangu? Maana tokea nikuone hapa hauko sawa. Mpaka mimi naogopa mzee wangu, kimekukuta nini? Yaani mzee, kila unachokiongea mimi sikielewi. Yaani unachoongea mimi sielewi kabisa. Na hata sababu sijui, au sababu ni hawa wake zako mzee wangu. Yaani sielewi chochote unachokiongea. Na yote haya baba nilikwambia baba, kuwa makini na hawa wake zako hawa. Maana kila mwanamke anaongea hichi, anaongea hichi. Unaona babu kilichokukuta sasa. Alafu sielewi chanzo ni nini.
Yaani sielewi kwamba ni mke yupi, tatizo liko wapi? Yaani baba sielewi, yaani mpaka sasa hivi mwanangu sijui naanza wapi baba. Basi baba, twende ndani ukapumzike. Ila nitajua kitu gani cha kufanya. Ndugu zangu washakuja, tutajua tatizo ni nini. Tutaenda ni kwa mjomba, kwa shangazi, tutajua tatizo ni nini linalokusumbua babangu.
Iwe yabikuwaile omparire tayanga muntu enelala naona kwa chuma mboga.
Hivi wewe ndio kumwambia Mama Kalunde mimi mume wangu atolewe kafara?
Hivi wewe mbona unataka kunishangaza? Yaani mtoto wangu mwenyewe akuoe wewe, afu wewe unanipanda kichwani eti nataka kumla nyama. Nyama ya ndugu ni tamu kuliko ya mtu baki
Hivi Mama Siwema una akili?
kabisa.
Mama Siwema, nisikilize kwa makini. Kama umekosa wa kumtoa kafara, tafuta sababu yoyote, tafuta kitu chochote cha kukitoa kafara, ila sio mume wangu mimi.
Sasa kwa taarifa yako, huyo Lama nitamuua, ni mtoto wangu mimi. Nyama ya ndugu ni tamu kuliko ya mtu baki. Na wewe ukiendelea kunifatafata nitakuua pia. Na kitokeo cha hapa namtafuta Mama Kalunde mapema namueleza.
Shangazi, ole wako utoke hapa uende kwa Mama Kalunde ukamwambie hichi unachokiongea hapa, na kuhakikisha wallahi shangazi nitakuua.
Unajigamba kwa vile unazijua hizi na hizi. Kitovu changu huwezi kujua kilipozikiwa. Niue kama kweli wewe mwanamke.
Oh, Mbuya. Leo tumekutana tena, hebu njoo kwa njoo kidogo hapa. Na mazungumzo naye kidogo, tunaelewa. Vipi, uko poa?
Ndiyo, niko poa. Alafu mi kikweli naogopa,
Sasa unaogopa nini Kalunde? Na wakati kila kitu tulishaongea siku ile. Eh? Nilishakueleza hisia zangu juu yako, mimi nakupenda sana.
naogopa kuingia katika mahusiano na wewe. Najua umenipa pesa yako, nimeenda nimefanya matumizi, nimependeza, mama kaanza kuniuliza. Mimi naogopa bwana.
Elewa mamangu. Nakupenda sana. Nipo tayari kufanya lolote ili mradi tu niwe na wewe. Unajua ni mzuri sana. Eh? Na upaswi hivyo.
We binti, we si mtoto wa mama Kalunde wewe?
Ndiyo, shikamoo.
Marahaba. We kijana unataka kufa?
Mzee, vipi? Embu mzee wangu, hebu kwanza tuheshimiane. Unajua umetoka huku umefika hapa, unatukuta tuna mazungumzo yetu, tunaongea ongea tu. Alafu unajua wazee kama nyinyi ndio mnakuwa wachawi wachawi sana hapa vijijini.
Mimi mchawi. Hizi kauli ninazokuambia utazikumbuka.
Hebu nisikilize. Unaweza ukaendelea tuna safari zako.
Mimi naondoka, ila utakuja kunikumbuka.
Sawa.
Haya bwana.
Nisaidie, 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 binamu sijafa, nisaidie, bado naishi, nisaidie.
Binamu, Simiyu, Siwema.